Naam, mtazamaji, nipo katika wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza, lakini pia nimekutana na mwanadada ambaye atakwenda kujitambulisha ni nani na anafanya nini na ameanza lini, amekutana na changamoto zipi katika kazi ambayo tutakwenda kuifahamu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Happyness sylvanus.
Dada Happyness Livanus.
Sylvanus.
Sylvanus. Okay, hebu tuambie wewe unajishughulisha na nini kwanza?
Najishughulisha na uimbaji wa nyimbo za Injili.
Na ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Sengerema, mkoa wa Mwanza.
Unajisikiaje leo?
Najisikia vizuri.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa kweli yani sijui nisemeje, nashindwa hata yani jinsi ya kusema. Nashukuru kwa sababu umeweza kunifikia.
Okay, hebu tukapate kuangalia kile ambacho unakifanya. Eh? Umesema unajishughulisha na uimbaji wa nyimbo Kwa nini umeamua kuimba nyimbo za Injili usiimbe nyimbo nyingine huko duniani?
Za Injili. Nimeamua kuimba nyimbo za Injili kwa sababu napenda kumsifu Mungu wangu, napenda kumwimbia Mungu wangu, na ni kipaji ambacho ninacho toka nipo mdogo.
Ulijitambua lini? Na ilikuwa kwaje ukajitambua kwamba wewe unaweza ukaimba nyimbo za Injili na watu wakakupokea?
Nimeanzia mbali toka nipo shule, nimeimba makanisani, kwa hiyo nikaona kwamba nina kipaji cha kufanya nyimbo za Injili na ndio maana mpaka sasa hivi ninafanya hii kazi.
Okay. Umeanza kuimba toka mwaka gani?
Nimeanza kuimba toka 2003 nikiwa bado mdogo. Nikiwa naimba Sunday school, nikaimba kwaya ya vijana, nikaja nikaimba kwaya kubwa ya kanisa kubwa.
Na pamoja na hayo yote, hivi sasa vipi, umeshaingia studio na producer alikubali au alikwambia kafanye kwanza mazoezi?
Hapana. Namshukuru Mungu kwa kweli. Nilivyoenda studio sikukataliwa. Nilikubalika, nikafanya kazi na mpaka sasa hivi hiyo kazi inafanya vizuri.
Umefanya labda nyimbo ngapi na mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa nina nyimbo 6, lakini wimbo ambao nimeshafanyia video ni wimbo mmoja.
Wimbo gani unaitwa kwa jina gani labda?
Unaitwa wimbo Baba Yangu.
Kwa nini kati ya nyimbo 6, kati ya hizo nyimbo 6 ambazo umezirekodi, kwa nini umeichagua Baba Yako ukaamua kuifanyia ule unaitwa Baba Yangu ukaamua kuifanyia rekodi?
Nimeamua kufanyia Baba Yangu kwa sababu nikikumbuka kwanza kula alikonitoa mpaka kufikia hatua hii, inabidi nimshukuru. Na pia watu wengine wanaposikiliza ule wimbo, hata kama ni mtu aliyokata tamaa, lazima atainuka.
Kwa ina maana ulikuwa mbali sana eh?
Ndio, unajua mpaka Mungu ameamua kunifikisha hapa, ina maana kanitoa mbali. Mbali sana, huko ambako nyie hamwezi mkakujua, ila mimi nakujua.
Huko ambako hatukujui.
Na ndio maana nikaamua kuimba nyimbo ya Baba Yangu.
Kwa hiyo ina maana hata msikilizaji na mtazamaji anayekusikiliza hivi sasa anaweza aka kumbe umetoka mbali.
Nimetoka mbali.
Lakini naamini mtazamaji ana shauku ya kuweza kujua kweli wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili au unaigiza hapo. Unaweza ukatuimbia kidogo?
Naweza.
Karibu.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Ulisema Baba, tukikuita Baba, nawe utaitika katika maisha yetu. Nawe utaitika katika maisha yetu Baba, Baba yangu, Yesu wangu, Baba yangu, Yesu wangu.
Msikilizaji na mtazamaji, umepata kumsikia. Unaitwa Happyness Sylvester Sylvanus.
Sylvanus.
Happyness sylvanus. Umepata kuisikia sauti yake moja kwa moja. Baba yangu, Mungu wangu eh?
Yesu.
Unajua kuna kipindi watu walikuwa wana tabia ya kukopi na kupesti, wengine wanaiba mistari, lakini siku hizi imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Hebu turudi katika changamoto. Labda ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo mpaka hivi sasa mpaka umeweza kufanya video na audio?
Support imekuwa ndogo sana kwa watu wangu wale wa karibu, kwa sababu nimefanya kitu kikubwa ambacho wao hawakutegemea kama mimi naweza nikakifanya.
Lakini katika Mungu anapokuinua lazima changamoto ziwepo. Hata Yesu mwenyewe ili aweze kuikomboa dunia ilibidi shetani amjaribu. Sema amen.
Habari ndo hiyo. Sasa wewe hizo changamoto unazikabiliana nazo kivipi? Au umejipangaje?
Kwanza nilichokipanga kwa sasa hivi, yani nataka nifike mbali zaidi ya hapa nilipo kwa sasa.
Na vipi labda mwitikio wa watu kuikubali kazi yako uko vipi?
Mwitikio wa watu kuikubali kazi yangu ni mkubwa, kwa sababu kila sasa hivi ninapopita, yani mtu akiniona tu anaanza baba yangu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Mwitikio ni mkubwa wa watu, wameelewa kazi yangu ninafanya.
Ninaye hapa Happyness Sylvanus ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tumepata kusikia mengi kutoka kwake, lakini bado tunazidi kusikia kile ambacho ametuandalia. Labda tuangalie sasa katika ni mipango ipi ambayo umejiandaa katika kuendeleza kazi yako ya muziki wa Injili.
Kwa sasa hivi nina mipango mingi. Kwanza nilichokipanga kwa sasa hivi nikamilishe kurekodi nyimbo zote, baadaye nizitolee shooting, alafu baadaye tutazindua sasa rasmi kuitambulisha kazi yangu ili watu waweze kufahamu.
Unawaambia nini watazamaji?
Ninachopenda kuwaambia kwamba nyimbo yangu ya baba yangu ipo tayari, muda wowote, saa yoyote mtu anapotaka kuitazama ipo. Akiingia YouTube akiandika jina langu Happyness Sylvanus anaweza akaipata.
Ujumbe wako wa mwisho?
Ujumbe wangu wa mwisho naopenda kuambia, kikubwa sana ni wamtegemee Mungu basi.